Mama, naam.
Shemeji, mimi nilikuwa na shida kidogo.
Mm. Shida gani tena?
Nilikuwa naomba nisaidie na tatizo.
Tatizo gani?
Kuna mtu bana mimi ananisumbua sana, ananiambia nimtumie hela, yaani anani blackmail.
Hao watu wa mtandao wanaosema hela hiyo tuma katika namba hii.
Bora hata angekuwa huyo. Yaani huyu ananijua mpaka jina. Kwa hiyo imefikia hatua ananiambia nisipomtumia anasambaza picha zangu.
Picha gani tena?
Si unajua tena mambo ya mitandao.
Sasa mwache asambaze zake, sambaza picha kuna ubaya gani?
Hey. Asambaze mimi nitaweka wapi sura yangu na watoto wangu jamani? Asambaze, kusambaza haifai.
Unataka kuniambia hizi picha za
Sio maana nakwambia haya mambo ya mtandao, unakutana tu na mtu basi mnaanza kuchati ile mnachati. Mwisho wa siku anakwambia binuka hivi na wewe unabinuka kaa hivi. Ndio shida ilikuanzia.
unajua mume wako pale anataka kupigwa shamba, na hili shamba lenyewe ni shamba feki. Kwa anataka kuuziwa, kila nikimwambia anakuwa anisikilizi.
Lakini shemeji, hebu wewe naomba nisaidie mimi. Yaani unajua mimi shida yangu sasa hivi, yaani nawaza. Unaelewa? Yaani nawaza kabisa, yaani mama mkwe wangu vile alivyo na mdomo, alafu ndoa yangu naiona kabisa inavyopotea. Alafu mbaya zaidi mimi zile hekaheka za sijui mahakamani, sijui nini na nini, sijui sheria, mimi sitaki kabisa. Na wateja wangu wa harusi watanipiga chini wote. Kwa nisaidie tu.
Sasa
Ai, Mungu wangu anapiga tena jamani.
Halo. Halo, nani? Haongei.
Haongei lakini amenitumia message anasema ameshazisambaza.
Sasa sikia, mwambie akutumie link.
Sasa linki ndo nini?
Au wewe mwandikie, mwambie nitumie link.
Aya tena sasa ona anasema usiwe mwanamke usipotuma ndani ya masaa 24. Yaani nazidi kuchanganyikiwa.
Hebu sikia. Nitajie jina lake na nani yake.
Yeah. Sasa shemeji, huko inbox wewe usiende kabisa. Yaani mimi mpaka nasikia aibu bwana.